Na mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Bana, hapa tulipo ni mtaa fulani unaitwa Madina. Kuna sehemu inaitwa Maka lakini sio hapa, ila hapa Madina, sawa? Nimekuja kuongea na mwanangu sana anaitwa Mapancha na ni kwenye halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara. Huyu jamaa ana kipaji sana na ana kipaji cha utofauti. Ni moja kati ya vijana ambao mimi naona kabisa kwamba ndoto yao inaenda kukua, na hasa kama atakuja kuwezeshwa aidha kupata mtaji ama kupelekwa shule pia kuongezwa elimu, anaweza akafika mbali, kwa sababu alichokifanya ni kwamba ametengeneza mashine ya kubangulia korosho na zipo kadhaa ambazo ameshaziuza huko nje, lakini kwa sasa hivi tunayo hii ambayo unaiona hapo yenyewe pia ni moja kati ya mashine ambayo ndo anaziandaa kwa sasa, anasema muda si mrefu itakuja kukamilika. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Kwa ajili ya kuweza kujua alianzaje utaratibu huu, nimeona bora nifunge safari moja kwa moja kufika hapa Nanyamba kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye. Oya Mapancha, kama kawa, mambo yanaendaje?
Namna kama kawa, mambo yanasonga.
Bwana, tuanzie hapo. Majina yako kamili ni nani?
Mimi naitwa Donald Frank Kapungu. Yeah.
Na hii Mapancha ilikujaje?
Mapancha baada ya kazi zangu nilivyo anda ofisi nikaona bora nijiite Doni Mapancha.
Yeah.
Mimi ndo king wa huko hapo. Kwa sababu za pancha, welding, mimi ndo nasumbua hapo.
Okay. Yeah. Yeah. Okay. Kwa hiyo hii ofisi ni ya kwako.
Ofisi ni ya kwangu.
Ulipataje ofisi?
Ofisi baada ya kumaliza shule form 4, baada ya kupigana pigana, alivyokufa mzee na yani alivyokufa mama baba, kuna hela nilipata kiasi, nilikuwa na hii hela ifai kutumia, nikajenga nyumba Gucci.
Yeah. Okay. Yeah.
Nilipomaliza nyumba nikatengeneza hii ofisi.
Okay.
Na hii
Umemaliza form 4 shule gani?
Ocean Mtwara.
Ah, Mtwara. Ah, kumbe ndio maana asili ya ujanja ujanja fulani hivi.
Ndio.
Okay, sawa. Tukienda mbali kidogo, tumeona kuna baadhi ya vitu ambavyo ushawahi kuvifanya.
Ndio.
Hivi vitu ambavyo umeshawahi kuvitengeneza ni vitu gani na ilikuwaje?
Vitu ambavyo nimewahi kutengeneza, nimetengeneza pikipiki ya tairi 3, nikatengeneza ya.
Ambayo inatembea. Na iko wapi kwa sasa?
Kwa sasa hivi kuna lori nunua, kwa hiyo inatembea tembea tu.
Okay. Ah, kwa mwanangu umekula mpunga mrefu, au sio?
Mpunga mrefu wapi kikwetu kwetu huko bado sinajua ndo natangaza soko.
Mwanangu, kwa ulimbangua shilingi ngapi?
Niliuza 400,000 tu.
Kibabe sana, au sio? Sio mbaya. Na baada ya hapo katengeneza nini tena?
Baada ya hapo, yani baada ya kuna nani ndo nikatengeneza mashine hizo za kubangulia bangulia korosho, nikaona sasa hivi ngoja kwanza nitafute kitu kingine ambazo naweza nikashangaza hiki, yani nikashangaza huku kwetu.
Ah, yeah.
Ya, ndo nikatengeneza pikipiki, nikaunda chassis ya tairi 4. Sasa nilicho kafeli niliweka sprocket. Sasa nikaibomoa bomoa, ndo sasa hivi naiandaa tena kwa niaba yani ya tairi 4 full. Ili kila kitu kiwe kinapatikana.
Sawa. Safi, hiyo tutakuja kuzungumza zaidi, lakini tujikite kwenye swala zima la mashine hii ya kubangulia korosho. Ujuzi wake uliupatia wapi?
Ujuzi huu ujuzi, kuna safari nilichukua simu kubwa. Baada ya kuangalia angalia nikaona kwetu huku tunalima korosho. Hivi nikitafuta tu plan nikatengeneza mashine ambayo inaweza ikabonga korosho, sinaweza nikaingiza hela nayo. Ndo nika design hiyo, nika design na nyingine kwa bahati nzuri zimetoka.
Okay.
Nikaona ngoja na mimi nitengeneze nyingine ili iwe hapa hapa kama kuitangaza, yani kuendeleza kutangaza soko.
Ah, yeah.
Ndo naiandaa, mara ghafla wewe unafika hiyo.
Ndio.
Yeah.
Safi. Na umeshauza kama ngapi mpaka sasa?
Nilizouza 4.
Ah.
Yeah.
Na watu huwa wanakuja kukupa oda ama unafanyaje?
Yani mara nyingi hapa wateja wanapofika hapa wakiziona tu mwenyewe si wanazijua. Kwa hiyo ndo nani bado sijaanza kupokea oda.
Okay.
Ila kama nitapokea oda nitatengeneza.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, tunasema vipaji vipo sana, na hasa kutembea katika maeneo mbalimbali kuna watu ambao wana uwezo wa kufanya na wana uthubutu, lakini pengine mmoja kati ya vitu ambavyo vinawafilisha ni kupata mtaji mkubwa kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kujiendeleza. Anachokifanya Mapancha ni kitu kikubwa ambacho kwa upande wa kusini pengine ni moja kati ya vitu vya kuigwa, na anahitaji tu nguvu. Akipewa support ana uwezo wa kuwainua watu, hasa kwenye swala zima la kuweza kutengeneza mashine nyingi kwa ajili ya kuweza kubangulia korosho. Pengine kuna vikundi vya kina mama ambao wanaweza wakawa wanahitaji, basi unaweza kuonana naye kwa ajili ya kuweza kusaidia ama kuona namna gani ya kuweza kupata mtaji wa kutengeneza mashine za kutosha. Mapancha, nirudi tena kwako.
Yeah.
Ikitokea leo unapata dili, yani serikali inataka ikusaidie pengine kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanakuongezea vitu vya kutengeneza mashine nyingi za kubangulia korosho, unahitaji pengine mtaji wa kiasi gani?
Yani hapo nikipata mtaji hata wa milioni 5 naweza tukaanza navyo kutengeneza. Hata
Milioni 5 mbona kama kidogo, inatosheleza?
naweza tukaanzia sababu siku yenyewe kwa kwanza, maana uwezo ukafasa upate milioni 10 kulingana na uchumi wa kwetu huku shida, na umjui nani atakusaidia.
Okay.
Kwa hiyo kwa kuanzia hata nikipata milioni 5 inaweza kanisaidia.
Taifa linakuona, Tanzania inakuona sasa, viongozi mbalimbali, mawaziri, pengine inawezekana hata Mheshimiwa Rais anaweza kaona kile ambacho unakifanya. Unatamani kuomba kitu gani ili kuweza kukuendeleza kutokana na hali yako ambayo uko nayo?
Ninachoomba yani kama kuna uwezekano mimi niongeze tu ujuzi tena, yani kwa nitoe hapa niende sehemu nyingine nikajifunze, maana kifupi mimi nina kipaji.
Yeah. Yeah. Na hujasomea popote?
Hakuna nilikosomea popote kuhusu hivi vitu.
Okay.
Natengeneza pikipiki fresh, nafunga mwanzo mwisho.
Yeah.
Na pictures ambayo nimeibodi hiyo hapo.
Ah, ndio.
Yeah.
Okay, wewe mwenyewe kila kitu.
Yeah, mimi mwenyewe nimebodi hapo fresh.
Yeah.
Ikakamilika. Kwa hiyo kama kipaji, kuhusu kipaji sitatia aibu kama kutapatikana support. Yeah.
Sawa, pengine unaishi na familia yako ama uko na nani unaishi nao wanaokutegemea nini?
Familia nina mtoto mmoja wa kike anasoma.
Yeah.
Yeah. Ndio hivyo, mimi wazazi sina.
Ndio. Aha.
Baba mama wamefariki wote. Bibi nani, yani wote wamefariki. Kwa hiyo mimi naishi hapa. Sema nina ndugu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nakomaa tu hapa.
Unapambana yani.
Yeah.
Okay, hongera sana.
Asante.
Kuna baadhi ya vijana ambao pengine wako mtaani na wanatamani kufanya kile ambacho wanakifanya. Hem, naomba uwape uthubutu ambao wewe ulikuwa nao. Unajua kuna swala la kuwa na kipaji na kuthubutu kwamba nataka nifanye. Wewe ilikuwaje ukathubutu kufanya hichi kitu?
Kilichokanisubutu nifanye hiki, yani mimi mwenyewe nilijiamini kwamba nikifanya kitu fulani kinaweza kikatoboa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nikajitahidi hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu mwenyewe kanibariki mpaka nikafikia hapa uliponiona hapo.
Na tangu umeanza una miaka mingapi mpaka sasa?
Tangia nimeanza huu mwaka wa 4.
Mwaka wa 4.
Ndo mwaka ambao kidogo naanza kuonekana. Yeah.
Okay.
Maana kwa huku kwetu kwa uwanda huu hakuna seni jua.
Wengi wanakufahamu.
Yeah.
Okay. Sawa, leo ukipata dili pengine ya kutengeneza mashine nyingi za kubangulia korosho uko tayari?
Yeah, niko tayari.
Na utafurahi kiasi gani?
Nitafurahi tu sababu kazi mwenyewe naiweza.
Haya.
Kwa hiyo nitafurahi, yani furaha yake sidhani kama nitaweza kuisimulia hapa.
Ndio.
Yeah.
Mtazamaji wa Faida Online TV, ni kijana mwenzetu ambaye anahitaji tumsapoti sana. Kama unaweza kuweza kumsaidia basi ingekuwa vizuri, kwa sababu Mapancha kitu ambacho anacho ni kipaji cha utofauti sana, na anatengeneza baadhi ya vitu kama tulivyokuonyesha hapo, lakini anatamani kuendelezwa pengine kielimu na aweze kusaidia sasa watu wengine, sio tu kwa upande wa Nanyamba, sio tu kwa upande wa Mtwara, lakini Tanzania kwa ujumla, basi aweze kutengeneza vitu vingine vingi tu. Kama ana uwezo wa kutengeneza mashine za kubangulia korosho ambazo hatukuwahi kuona mtu wa kawaida anatengeneza kutoka Mtwara, hili ni jambo la kujivunia. Kuna kila sababu ya kuweza kumsupport kijana huyu ili aweze kutoka hapa alipo na aweze kufika mbali zaidi. Ikizingatiwa pia ni mtu ambaye anajituma, hana wazazi, lakini pia ana mtoto ambaye anamtegemea. Kwa hiyo ni baba wa familia ambaye ana mtoto wake mmoja na anaishi naye na anamsaidia mwenyewe pia anamsomesha, anatuambia. Faida Online TV, hiyo ndo kazi yetu, kufika baadhi ya maeneo katika maeneo mbalimbali na kuweza kuvumbua baadhi ya watu ambao pengine wana uwezo wa kuweza kuonesha kile ambacho wako nacho. Na mimi kama Karim Faida sitaishia hapa, tutazidi kufuatilia kuweza kujua pengine kama atakuja kusaidiwa na amesaidiwa na nani kwa mazingira gani. Tunatarajia kuona kwamba pengine kuna siku leo Mapancha anaweza kutoka na kaonekana mbali zaidi akiwa anafanya vitu vikubwa zaidi ya kile ambacho amekifanya. Mtazamaji wa Faida Online TV kutoka hapa kwenye mtaa huu wa Madina ambao unapatikana hapa kwenye halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Mapancha, nakushukuru sana mwanangu.
Naam.
Kila la endelea kukomaa.
Asante. Haya, asante sana.
Mungu kwetu sote, au sio?
Na mimi nawashukuru Faida TV.
Oh yeah.
Karibuni tena.
Nakushukuru sana.
Haya, asante, na mimi nakushukuru.
Asante sana, tukutakie siku njema, asante na kwaheri.